Andika urithi wa mtoto. Andika urithi wa mtoto. Hebu sema urithi wa mtoto.
Wa mtoto.
Hujasema kwa sauti, sema tena.
Urithi wa mtoto.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, nisomee.
Ninasoma kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa tatu kwa jina la Yesu. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Ehe.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Amen.
Sema urithi wa mtoto.
Urithi wa mtoto.
Mtoto ni mali na ni thawabu kwa wazazi waliopata thawabu hiyo.
Amen. Ndiyo. Amen.
Kama ni ukoo, anakuwa chini ya utumwa wa huo ukoo,
Ndiyo. Amen.
anarithi kila kilichopo kwenye huo ukoo.
Amen.
Ndio maana jina la kwanza unamchagulia,
Ndiyo.
lakini jina la babu na jina la ukoo unamrudishia lile lile
Ndiyo. Amen.
la ukoo uliozaliwa.
Amen.
Maana yake roho zote,
Ndiyo.
ile mizimu ya kiukoo, falme za kiukoo na za kikabila, moja kwa moja zinakuwa na uhalali kufuatia ule mtoto.
Amen. Ndiyo. Amen.
Na kwa sababu ule mtoto anapozaliwa anakuwa tu mtumwa, anarithi yale maroho.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Ndio maana kuna familia zingine
Ndiyo.
yani wao aidha watoto wanafia tumboni
Amen.
au watoto wanazaliwa na ulemavu fulani.
Ndiyo.
Halo.
Amen.
Sasa yale maroho,
Ndiyo.
asipokuwepo mtu mwenye kutengeneza boma, kutengeneza mahali palipoharibika, yale maroho yanafika hatua yanakuwa yanatesa ile familia, na kila mtoto anapozaliwa anazaliwa na hilo tatizo.
Amen. Ndiyo. Amen.
Halo, halo.
Amen. Amen.
Na kuna familia ambazo katika koo na familia watoto wa kiume wanakuwa na vita katika zile koo, wengine ni watoto wa kike wana vita katika zile koo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Sasa wewe uliyepata neema ya kupata mtoto, ni lazima baada ya uzazi upate kibali cha kwenda madhabahuni kubatilisha kila roho ya utumwa kwa mtoto wako iliyo kwenye ukoo, kwenye mila, desturi na hata malaana yanayofuatilia katika koo mbalimbali, ziwe za magonjwa, ziwe za umaskini, ziwe za uharibifu mbalimbali.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amen.
Unabatilisha kupitia madhabahuni.
Amen.
Yesu alizaliwa katika roho.
Ndiyo.
Yesu aliishi katika roho.
Amen.
Mwili wake ulikuwa ni roho.
Ndiyo.
Ni mwili lakini ulikuwa ni roho. Ndio maana aliweza kutembea juu ya maji.
Amen. Ndiyo.
Lakini cha ajabu tunaona mama yake alipomaliza uzazi, Biblia inasema siku za kutakasika kwao zilipoisha, tunaona vile ambavyo Simon, halo,
Ndiyo. Amen.
ambaye alikuwa kuhani wa kipindi hicho.
Ndiyo.
Yusufu na Mariam walimchukua mtoto Yesu wakampeleka madhabahuni, na Simeoni aliyejaa Roho Mtakatifu akambariki ule mtoto na akawaambia, sasa mtoto wako anaruhusiwa, na muruhusu sasa atumike akaifanye kazi yake aliyeitiwa katika dunia hii.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Madhabahuni ndipo tunapopata kibali sisi na watoto wetu kupokea ulinzi, kupokea mema, kupokea kibali, kupokea nguvu.
Ndiyo. Amen. Amen. Amina. Amen.
Yale mashetani yanakuwa yanajua kabisa ulipeleka mtoto madhabahuni, yanakuwa yanafahamu, mila desturi zinajua kwamba mtoto huyu alimilikiwa na mamlaka ya Yesu juu ya madhabahu.
Amen. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Mtoto anapobarikiwa haina tofauti na wanandoa wanaokuja kubariki ndoa yao madhabahuni.
Amen.
Umeelewa?
Ndiyo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kitendo cha kuja madhabahuni maana yake tunaondoa urithi wa kiukoo, urithi wa kimila, urithi wa magonjwa na uharibifu wa namna zote.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Tunaweka uhalali wa urithi wa Yesu kwa mtoto wako.
Amen.
Maana yake mtoto wako anakuwa sasa anamilikiwa na Roho Takatifu ya Yesu Kristo.
Amen.
Nguvu ya Yesu inakuwa inastawi kwa mtoto wako.
Amina.
Halo? Kwa sababu mtoto awapo, mtu anapokuwa mtoto anarithi na anakuwa mtumwa wa yote.
Amen. Ndiyo. Amen.
Umezaa wewe, ndio maana wanakuambia leta mtoto wetu.
Ndiyo.
Mbona hujampeleka kijijini?
Mm.
Wanasema mtoto wako mbona hajamuona shangazi yake?
Mm.
Galatia 4 mstari wa 2 anasema bali yu chini ya mawakili na watunzaji. Ninyi wazazi ni mawakili na watunzaji wa uzao ambao Yesu amewapa.
Amen. Ndiyo.
Ni watunzaji, mawakili.
Mm. Amen.
Mawakili ni wale wanaoweza kutunza siri za uzao ule.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Vile unavyotaka mtoto wako awe, vile ambavyo Yesu amekuonyesha juu ya uzao wako, wewe unafanyika kuwa wakili.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Halo?
Amen.
Na tunakubali ya kwamba watoto wetu wasitumikishwe tena na kawaida za dunia, wasitumikishwe na kawaida za nini?
Amen.
Za dunia.
Za dunia.
Ngoja niongee hichi kitu hapa.
Ndiyo Baba.
Niliwahi kusema kipindi cha nyuma, lakini nikiseme tena.
Amen.
Leo hii tunahangaika na watu wazima
Ndiyo.
ambao tunawaombea waache kunywa, waache ulevi, hawaachi,
Ndiyo.
na maroho mengine mengine ya uharibifu
Ndiyo. Amen.
na tabia mbalimbali mbovu.
Ndiyo.
Lakini chanzo, hawa watu walipokuwa watoto walifanyiwa maibada ya makafara ya kimashetani,
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
zikaitwa sherehe za watoto. Watu wakafanya mambo ya ulevi, wakafanya mambo ya anasa, wengine wakatambika,
Amen. Ndiyo. Amen.
wengine wakawekewa kwenye uzazi, wakalalia ngozi ya mbuzi, wakafanyiwa matambiko mbalimbali, wengine wakapokonywa vitovu vya watoto vikaenda vikatupwa huko kwenye mto.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Yote haya ndiyo yanaleta mateso mtu anapokuwa mtu mzima.
Ndiyo. Amen.
Mtoto mdogo anawekewa msingi, na ule msingi ndio utakaomlinda.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Watoto wetu hawa ambao tayari wameshamjua Yesu
Ndiyo. Amen.
na wakabarikiwa na wengine wakapata neema ya kubatizwa,
Ndiyo. Amen.
umeweka msingi.
Amen.
Hata umtoe kwenye reli, kuna wakati atarudi kwenye reli.
Kweli.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ule msingi uliojengwa ukiwa mtoto ndio utakaosimama naye mpaka atakapokuwa mtu mzima.
Ndio. Amen.
Leo unamwambia mtu mzima kabisa unatakiwa kubatizwa, anakukatalia, anasema nishabatizwa.
Ndio. Kweli. Ndio.
Lini? Anakwambia nikiwa mtoto.
Amen.
Anakwambia pesa nikiwa mtoto.
Amen.
Hajui alivaa pampers, hajui alivaa nepi, hajui, pengine hata picha hana, lakini anakumbuka aliambiwa kile kitu, wewe ulibatizwa ukiwa mtoto, usikubali kubatizwa tena.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Na kile kitu kinamnasa mpaka anakuwa na mvi, ana akili ile ile kwamba yeye tayari alibatizwa, ijapokuwa ubatizo ule ulifanyika katika anasa,
Ndio. Amina. Amen. Ndio.
lakini ile roho inaanza kuwa na nguvu akiwa mtu mzima.
Amen.
Halo, ni lazima tuone umuhimu wa kuwakabidhi watoto wetu kwenye madhabahu unapokuwa umetoka kwenye uzazi, na hilo jambo ni la baraka.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Lakini jambo la mwisho,
Ndio.
unaposema ninabariki mtoto wangu, maana yake badilika pia katika eneo la kutoa sadaka ya mtoto wako.
Amen. Amen.
Usifanye kitu cha kawaida.
Ndio.
Nguvu tunazotembea nazo ni mbili tu, ni nguvu ya maombi na ni nguvu ya dhabihu.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa watu wengi hawamaanishi
Amen.
wanapobariki watoto wao, hawafanyi kitu cha thamani kwa ajili ya watoto wao.
Ndio. Amen.
Uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo.
Ndio.
Kile ulivyothaminisha mtoto wako kwamba naenda kumbariki, unamtolea sadaka nzuri machoni pa Yesu, hata wewe unakuwa shahidi ya kwamba mtoto wangu nilimbariki,
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
ya kwamba mtoto wangu nilivunja nira, mikataba ya kimizimu ya kiukoo.
Amen.
Kwa hiyo unapobariki mtoto wako, sababu mojawapo kubwa ni kumleta kwenye madhabahu kuombewa.
Ndio. Amen.
Lakini sababu ya pili, toa dhabihu nzuri kwa ajili ya mtoto wako ili iwe alama kwa ajili ya mtoto wako.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Muulize, mwambie mwenzako, sadaka haifutiki. Mwambie tena, sadaka yako haifutiki. Imetumika, haijatumika, imeliwa, haijaliwa, sadaka yako huwa haifutiki.
Ndio. Ndio. Amen.
Ninasema tena, sadaka yako huwa haifutiki.
Amen.
Kile unachofanya kwa Yesu kinaandikwa.
Ndio.
Nasema kinaandikwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kwa hiyo lazima watoto wetu tuwakomboe, tuwafungue katika madhabahu zilizo sahihi, yaani madhabahu yenye Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Lakini jambo la pili,
Ndio.
lazima tuweke dhabihu au dhabihu ya kunena mema kwa ajili ya uzao au wa ule mtoto wako.
Amen.
Sema amen. Na baada ya hapo unakuwa umekamilika
Amen. Ndio.
na umemkamilisha mtoto wako.
Amen.
Uzao wako ni uzao katika roho.
Amen.
Ikiwa wewe ni uzao katika roho, lazima uwe na malimbuko katika roho.
Amen.
Mtoto wako unawakilisha malimbuko ya roho yake, ya kwamba roho yake isipotee, ya kwamba nafsi yake isiangamizwe.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Na lazima tufanywe wana Mtu anaitwa mwana au wana ni mtu aliyekombolewa mwili, ni ukombozi wa mwili.
Amen. Amen.
Kubariki mtoto wako ni kukomboa mwili wake, ni kutoa mwili wake katika mikono ya mateka ya mashetani.
Ndiyo. Amen. Amen.